Yapo mengi yanayoendelea kujiri juu ya mzozo wa Irani na Marekani, na kikubwa zaidi ambacho kinaendelea kujiri ni juu ya Irani kukiri kudungua ndege ya Ukraine. Waziri Mkuu wa Kanada Justin Trudeau amesema atawafutia haki wahanga waliouawa katika ajali ya ndege ya abiria ya Ukraine iliyodunguliwa na Irani. Bwana Trudeau amesema hayo mjini Edmonton, Alberta, katika kesha ya kuwakumbuka raia 57 wa Kanada waliouawa katika mkasa huo. Waziri Mkuu aliahidi kupata majibu kutoka kwa Irani ambayo imekiri majeshi yake ilidungua kimakosa ndege hiyo na kuua watu wote 176 waliokuwa wamesafiri. Irani ilikuwa imekana madai kwamba inastahili kulaumiwa kutokana na ajali hiyo. Namnukuu, amesema, "Mkasa huu haungelitokea kabisa. Nataka kuwahakikishia kwamba nitashirikiana na nyinyi kikamilifu wakati huu mgumu. Mnatupatia sababu ya kufuatilia swala hili ili haki ipatikane na kuwawajibisha waliohusika, alisema Bwana Trudeau akizungumza na kundi la watu 2300 katika ukumbi wa mazoezi katika chuo kikuu. Ameendelea kusema hatutapumzika hadi tupate majibu. Bwana Trudeau alikuwa akihudhuria ibada ya kuwakumbuka walioathiriwa huku maandamano dhidi ya viongozi wa serikali yakiingia siku ya pili nchini Irani. Irani ilikubali kudungua ndege hiyo baada ya kukanusha kufanya hivyo hapo awali na kusababisha wasiwasi zaidi kati ya nchi hiyo na Marekani. Ndege hiyo iliyokuwa ikielekea mji mkuu wa Kiev ilidunguliwa karibu na mji wa Tehran Jumatano iliyopita, muda mfupi baada ya Irani kurusha makombora dhidi ya kambi mbili za kijeshi za Marekani nchini Iraki. Mashambulizi hayo yalikuwa ni hatua ya kujibu mauaji ya afisa mkuu wa Irani Komanda Qasem Soleimani aliyeuawa kwa shambulizi la ndege inayojiendesha yenyewe mjini Baghdad Januari 3. Makumi ya raia wa Irani na Kanada pamoja na raia wa mataifa ya Ukraine, Uingereza, Afghanistan na Sweden waliokuwa kwenye ndege hiyo waliaga dunia. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa updates mbalimbali. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.